Na mtu katika kanisa,
Ikanisa inshingano zose z'ikanisa yarazujuje.
yani kanuni za kanisa alikuwa akitimiza.
Yari umukristo kabisa,
Alikuwa ni Mkristo kamilifu, na yeye hakuwa na vile kushikamana na watu zaidi, na
kandi ntiyagiraga urugomo, kandi ntiyagiraga nabi.
Ngo aje mu masengesho,
Bali moyo wangu ulikuwa unanielezea wazi aende kwa maombi, bali Mungu amemchukua.
ariko Imana yamujanye. Nta muntu uzi ugenda umwanya wiwe udashitse,
Hakuna yule anaweza kwenda bila wakati wake kuwadia.
kandi nta ncungu y'undi muntu ihaba.
Fika hapa, furaha yangu
Ikintu cyanejeje, nsanga barakomeye,
imekuwa kuwaona wakiimarika.
nsanga ko bararirimba, kandi nsanga ko barishimana n'abandi.
Nikapata wakiimba na nikapata wamefurahi pamoja na wengine wote,
Naje ngira imbaraga zo kuvuga ngo tugomba kubana muri bino.
na mimi nikawa na nguvu.
Turavuga imirimo yiwe bukeya,
ushuhuda wake. Tutazungumza kazi zake kwa kifupi,
kandi imirimo ya Muhinda si yo gushakisha.
na kazi zake si za kutafuta tafuta.
Hari abantu benshi baza baja kuvuga umuntu bakamuvuga uko atari,
Kuna watu wengi huwa wanataka kumpendekeza mtu kama zaidi ya vile alivyo,
ariko twebwe turavuga uko ari.
lakini sisi tutazungumza vile alikuwa.
Nabonye hari umwana umwe ngo wavuze ke hariya mu Minembwe,
Kuna kijana aliyezungumza hapo Minembwe,
pasiteri uherutse kuzamurwa Mugaju, yari umukozi w'Imana nyine.
Mugaju alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri,
Yavuga ngo baje kuvuga bati Mugaju, bati Mugaju akihari nta musi tuzasha.
akisema, wanasema kwamba ikiwa Mugaju yupo, yani hakuna familia ya Wasita ambao wataenda motoni.
Ariko uko nguko yazaga avuga ukuri, ntiyazaga abesha.
Ni kwamba alikuwa akizungumza ukweli.
Noneho ngo bavuge iryo jambo,
Waliposema neno hilo,
mpamagara Rugazura, umuhungu wanje Rugazura,
nikampigia simu kijana yangu Rugazura,
ku aba babembe bangiriye nabi cyane,
kwa sababu Wabembe wamenifanyia vibaya.
bangiriye nabi pe.
Wamenifanyia vibaya.
Ndamubwira nti noneho mwebwe abantu bari mukunda kuvuga ubuhamya
Watu huwa wanataka kuzungumza ushuhuda na wanazungumza mtu vile hayuko.
bakavuga umuntu uko atari. Nti noneho njyewe ndababwira, ndeka mbabwire umwirondoro wanjye.
Acha niwaambie mimi maneno yake.
Ndagenda ngurikaye,
Yani nitawaambia ushuhuda wangu.
nico gituma mvuze ngo ababembe bangiriye nabi.
Ndio maana nasema Wabembe wamenifanyia vibaya.
Barayinyaze bayinyagana n'ibintu byose, ibintu byacu
Wamechukua ushuhuda wangu nilikuwa nimeandika, wakaichukua wakaenda naye.
arandika, nandika umwirondoro wanjye
Yaani nikaandika kurikulumu yangu yote.
kuva kuvuka kwanje,
Kuanzia wakati nilipozaliwa,
n'igihe nashakiye, igihe nabatirijwe, igihe nabyariye, igihe nakoreye Imana, igihe nakoreye igihugu, ibintu byose ndabyandika.
wakati nilipooa, wakati nilipobatizwa, wakati nilianza kuzaa, wakati nilimwamini Mungu, wakati nilitumikia nchi, mambo yote nikaiandika.
Ndavuga ngo nimuja kuvuga ntimukabeshe.
Siku mtakaponena kwa kifo changu msidanganya, kitabu hii ndio msome.
Ari iyi kaye ariyo muzoheraho, bazosome umwirondoro wanjye.
Yaani wasome maneno yangu, historia yangu.
Naho nico gituma abantu mukwiriye kwirinda kuza tuvuga amagambo umuntu ngo tumuvuga uko atari.
Yaani tuwe makini, tusimzungumze mtu vile hakuwa.
Uyu mugabo Muhinda
Yaani Muhinda,
ndakeka no mu isi yose aho yabaye
yaani popote ambapo alipoishi,
nta muntu wamuvuga nabi, niko mbitekereza.
nafikiri kwamba hajakuwa na neno na mtu katika kanisa.
Mu ikanisa inshingano zose z'ikanisa yarazujuje.
Yaani kanuni za kanisa alikuwa akitimiza.
Yari umukristo kabisa,
Alikuwa ni Mkristo kamilifu, na yeye hakuwa na vile kushikamana na watu zaidi, na hakuwa na neno mbaya.
kandi ntiyagiraga urugomo, kandi ntiyagiraga nabi. Ibyo bintu ntiyabigiraga.
Mambo hayo hakuwa nayo.
Yazaga akora ikintu umubwiye, icyo umubwiye
Alikuwa akitenda neno kile ambacho unachomwambia, yeye ananyamaza,
ntiyo kugendesha impaka. Akavuga ati niko mubonye.
anasema ni hivyo umeona.
Haba niyo twamutangishaga inka,
Hata kama tutamwambia utatoa ng'ombe,
nazaga nkunda kubatangisha inka z'inkwererano n'ibindi,
yaani mara nyingi nilikuwa nikiwaambia watoe ng'ombe za kuoa kwa wadogo wake, wadogo wao.
nababwira ngo murampereza inyana nkuru
Nikisema mtanipea ng'ombe huyu, wananipea.
bakazimpa. Navuga icyo izi nka nazaga mbabwira nizo bazaga bampera.
Vile nikiwaambia ni hivyo.
Muhinda ntiyazaga yihinda nyine.
Muhinda hakuwa na jambo kwa neno hayo.
Uyu yari umugabo cyane.
Alikuwa ni mwanaume.
Muhinda sinobona uko nomubwira,
Sina maneno na shindwa na kusema vile ambayo naweza kuongea juu yake.
uko nomuvuga nako. Noneho rero nkaba mbashimiye,
Basi ninawashukuru.
Imana ibaha imigisha mwa bantu.
Mungu awabariki enyi watu.
Nasobanukiwe kuko Muhinda atari uwanje.
Yaani nimethibitisha kwamba Muhinda hakuwa wangu mwenyewe.
Murabona aba bantu bose batangiye kuza ejo
Hawa watu ambao wameanza hapo jana
hano muri Nairobi bavuze ngo bazogeza na kane
na hapa wanafika Thursday wakiwa hapa bila kwenda katika makazi zao.
bataraja mu mirimo yabo, sanze kuko atari uwanje,
Kwa kweli hakuwa mtu wangu peke yangu.
yari uw'abantu bose, yari uw'itorero ry'Imana, yari umugabo w'igihugu, uko niko yari ameze.
Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni wa kanisa la Mungu. Alikuwa ni mzee wa nchi. Vile ndivyo alivyo.
Ariko ejo bundi Imana iramukumbura
Lakini juzi Mungu akampenda na akamchukua.
iramujana, kandi Imana imujanye ntiyahubutse.
Na Mungu yeye hakushtushwa
Imana ntiyahubutse kujana Muhinda.
kumchukua.
Kuri ubwo ntituvuga menshi,
Kwa hiyo hatutasema maneno mengi.
sinari nzi ko nohagarara ngo ndiko ndavuga Muhinda.
Yaani sikuwa najua kwamba naweza kusimama ili nishuhudie.
Iby'ukuri sinari mbizi kuvuga ngo nohagarara hagati y'abantu ngo mvuge amagambo ya Muhinda,
Sikuwa najua kwamba nisimame kwa umati ili niseme Muhinda.
simbizi.
Sikuwa natarajia hiyo.
Ariko Imana yambashishije nanjye nkavuga.
Lakini Mungu ameniwezesha na nikanena.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Ndabashimiye mwebwe mwese mu mirimo mwadukoreye, ukuntu mwadutabaye,
Ninawashukuru kwa kazi mlizotutendea, vile mlivyotunga mkono
muzabikorere n'abandi, muzakomeze mudukorere no kugeza kuri uriya munsi w'ejo bundi.
na mtendee watu wengine. Muendelee kuwa karibu yetu mpaka siku hiyo, na Mungu awabariki.
Imana ibafashe, Imana ibahe imigisha cyane.
Mungu awabariki zaidi.
Kuri ubwo ngubwo Muhinda Imana imwakire mu buruhukiro bwayo.
Kwa hiyo Mungu amlaze mahali peponi. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dushimiye Imana kuko yadutijije uyu munsi, tukabyuka twese duhumeka umwuka w'abazima.
Anashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeamka salama siku ya leo.
Ntabwo ari ibyacu,
Si mapenzi yetu.
umuntu ari mu kuryama bugaca yarangije,
Mtu analala, unaamka umekuwa marehemu.
ariko kuba yaretse dukinga tugakingura,
Bali kwa kuwa tumefunga milango na kufungua asubuhi, tunamshukuru Mungu.
Imana ishimwe. Nshimiye Imana kuko twayimenye,
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumemjua.
ntabwo ari ukwirata,
Kweli si maneno ya kusema tu, tumemjua kweli.
ariko twarayimenye. Tabara arambwiye hano ngo mubavuga ngo njewe sindimwo,
Ndugu Rutabara alikuwa anasema mimi sitazungumza.
bavuga,
Kuna wale ambao wamechaguliwa wa kuzungumza.
ariko ndamubabariye.
Kweli na msamehe.
Imana ishimwe.
Amen.
Sinobura icyo mvuga Muhinda
Siwezi kosa maneno ya kusema juu yake ndugu Muhinda kwa sababu alikuwa ni Mkristo.
ni umukirisitu. Ikibazo ni ugupfusha umupagani ukabura icyo umuvuga,
Unaweza kumpoteza mtu ambaye hajaokoka na ukose maneno ya kuzungumzia.
ariko upfushije umukirisitu ukwiriye kuvuga uko ari ntiwongere.
Bali kumpoteza Mkristo inabidi uzungumze maneno vile yalivyo, usiongezee ama kupunguza.
Imirimo y'umuntu yonyine izivuga,
Kwa sababu kazi za mwanadamu zinazungumza,
izivuga uguhari utarapfa.
huwa zinaongea kabla hajaaga.
Nshimiye Imana rwose.
Nashukuru Mungu kweli.
Abagunga,
Familia ya Bagunga, Bwana wabariki sana.
Imana ibahe umugisha, tuzadutabarana cyane.
Huwa tunakuja kushikana.
Nabonye ukuntu abasore bitanze bahagaze,
Nimeona vile vijana wamekuja kujitolea kusaidiana.
mukuru we wapfuye ntibesha ndagira ngo n'amezi 3 ashize,
Ni miezi 3 akimpoteza kaka yake pia.
barihanganye,
Wamevumilia wote
nanone bihanganye.
na hata sasa wanaendelea kuvumilia.
Niyo mpamvu tutoreka kubashimira
Ndio sababu hatuna budi kuwashukuru
n'abantu bose batuye hano Nairobi.
hata watu wote wa area hii ya Nairobi.
Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki sana.
Nubwo twahuye
Hata kama tumekumbwa na shida za ulimwengu na kutoka mahali tulikuwa tunaishi sehemu ya nchi yetu,
tukava mu gihugu, nanone ntitwataye umuco w'iwacu,
bali hatujapoteza nira na desturi zetu.
tuzadufatana mu nda.
Tunaendelea kushikana vilivyo.
Imana ishimwe.
Bwana pewe sifa.
Jewe mfite ibyishimo,
Mimi nina furaha kubwa,
mfite ubuhamya bwa Muhinda.
hata nina ushuhuda wa ndugu Muhinda.
Umunsi bwacaga agenda,
Siku karibu aende atuache,
nabonye yabaye umwana w'uruhinja.
nimemuona amebadilika kuwa mtoto mchanga.
Nimba Rutabara yibutse,
Sijui kaka yake Rutabara amekumbuka.
naramubwiye ngo ubwo ibipimo byavuze ngo nta ndwara,
Nimemwambia kwa sababu hospitalini wamesema hana ugonjwa wowote, acheni tumpeleke kwenye chumba cha maombi.
tumushire mu masengesho.
Bo bavuga ngo baraje Igitengera,
Wakasema wataelekea hospitali nyingine Kitengela,
ariko njewe umutima wanje wari wavuze ngo aje mu masengesho,
bali moyo wangu ulikuwa unanielezea wazi aende kwa maombi, bali Mungu amemchukua.
ariko Imana yamujanye. Nta muntu uzi ugenda umwanya wiwe udashitse,
Hakuna yule anaweza kuenda bila wakati wake kuwadia, na hakuna kingine unaweza kutoa ili yule mwingine asiende, bali tunamshukuru Mungu.
kandi nta ncungu y'undi muntu ihaba. Imana ishimwe. Icyo mwotwifurizaho,
Kile ambacho namtakia,
turi mu bipimo abakirisitu
Wakristo wote tunapimwa siku hizi, inabidi kila mtu amuombee mwenzake.
tuzadusabirana. Hariho benshi bazoneshwa,
Kuna wale wengine watashindwa,
ariko abana bacu ni intizo dutijijwe,
bali watoto wetu tunao ni mali ambayo Mungu ametulazimu.
niyo yabatanze kandi bakeneye izina bajana.
Ndiye ametoa na ndiye anachukua tena.
Iyo ntiyovuga ngo ubwo yajanye mukuru we,
Hawezi kusema hata kama nimechukua kaka yake,
aho ngo uno munsi se ntijana umukurikira.
hawezi kusema ati leo sitachukua kaka yake mwingine.
Hari ikiza nta kiza kiyihindisha habe na
Yeye hachanganyikiwi kamwe.
Imana ishimwe, Imana ishimwe ko twayimenye.
Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa kwa sababu tumemjua.
Ntabwo ari uburyarya, ntabwo ari no kwihaya.
Kweli yale tunasema ni mambo ambayo yako moyoni mwetu.
Dufite uwo twamenye ni Yesu Kristo.
Tunamjua yule tuliyemfahamu ni Yesu Kristo.
Jewe naranezerewe cyane.
Mimi nimefurahi sana.
Pasiteri yari yaratubwiye
Mchungaji hapa ametuelezea jana,
ejo, yaratubwiye ngo ufite uwo mwana afite ubugingo.
akasema aliye na mwana huyo ana uzima wa milele.
Numva ndishimye cyane.
Nikasikia nimefurahi sana.
None Rivera nawe kandi
Mchungaji na yeye leo pia
yavuze ngo umwanzi wa mbere ni urupfu,
amesema adui wa mwisho ambaye ataondolewa ni mauti.
uwo ni we uzokuba.
Huyo ndiye wa mwisho ambaye ataondolewa.
Ariko muzi ababyeyi uduhinda dufite,
Je, mnajua wazazi shida ambazo tunapitia?
ariko dufite iyo tuzaja.
Bali tuna mahali tunaelekea.
Mureke iyi si tugire uko ishaka.
Acheni ulimwengu huu tufanye vile unataka.
Hari umunsi tuzayiraramo ntituyirigwemo.
Kuna siku tutalala ulimwengu huu hatutashinda.
Turi mu rugendi.
Tuko safarini.
Simvuga menshi batavuga ngo narondogoye.
Sitazungumza mengi kwa sababu ya muda.
Abantu uvuga menshi ngo yarondogoye,
Ukisema mengi watu wanasema umechukua muda mrefu, na usiposema wanasema hauna ya kusema leo.
wavuga makeya ngo yabuze icyo avuga. Ni ukuri turabifite.
Kweli tuna yale ya kusema mengi.
Nshimiye Imana kuko twabaye kuri uyu munsi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefikia siku ya leo.
Abantu nibarangiza kuvuga
Watu wakitamatisha kuongea, tutakuja kuimba wimbo, tufurahie Mungu
turaririmba indirimbo twishime kuko ari umugeni w'Imana watashe.
kwa sababu ni bibi harusi ambaye ameenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Ni ugushima Imana twese.
Ni kushukuru Mungu sote.
Imana ishimwe cyane.
Bwana pewe sifa.
Kandi umwanya w'umuntu ushyitse
Na wakati wa mwanadamu ukiwadia, hakuna yule anaweza kuzuia.
ntacyo wubuza. Imana ishimwe cyane.
Kweli Mungu asifiwe sana.
Uyu mwana nyine yari umwana mwiza cyane,
Ndugu huyu alikuwa ni kijana mzuri sana.
yari umwana mwiza cyane, kandi yazaga atanga ibintu byiza cyane.
Alikuwa ni kijana mzuri. Alikuwa anafanya mambo mazuri sana.
Ariko mu mwanya ugiye,
Bali kwa sababu wakati wake umefika, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameyatimiza yote.
tubishima Imana kuko ashyitse imbere y'Imana. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe cyane.
Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa.
Nari umukozi wabo harya mu Gatenga,
Mimi nilikuwa ni mtumishi ama mchungaji mahali walikuwa wanaishi.
ariko nanone yagumye kubabyara abana
Yeye ameendelea kuzaa watoto.
kubwo ubushake bw'Imana barakura
Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu watoto hao wote wakakua.
kugeza ubwo baguma gushaka,
Kuendelea vile wameenda kuoa wote kufikia hata sasa.
kugeza n'ubu. Kandi uku nguku tungana twese, umuntu afite umunsi wiwe, umuntu afite umunsi wiwe atoshobora kurenga.
Na vile tulivyo sisi sote hapa, kila mtu ana siku yake. Mtu ana siku yake ambaye hawezi kupita.
Nicyo gituma dukwiriye kwizera Imana,
Ndio sababu inatubidi tumwamini Mungu na kumjua Mungu.
tukamenya Imana. Umuntu afite umunsi wiwe,
Mtu ana siku yake.
nubwo wobora ngo uri muzima, ariko ufite umunsi wawe Imana yakugeneye.
Hata kama unaona akitembea na afya, bali kila mmoja wetu ana siku yake ambaye Mungu ametenga kwake.
Imana ishimwe cyane. Ndabishima Imana kuko yagize neza kandi yaratunganijwe,
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya vema na ameandaa safari yake.
yaratunganijwe kabisa.
Kweli ameandaa maisha yake.
Avuga batubwiye kuko yavuze byose,
Wametuambia ya kwamba alikuwa ameandaa safari yake.
n'umugore we namubashiye ubwiwe,
Na hata mke wake tumezungumza,
aravuga ati yarize,
akasema safari yake imekuwa nzuri sana.
yabaye nziza cyane.
Kweli amekuwa na safari nzuri. Tunamshukuru Mungu.
Twizere Imana kuko twese turi niyo nzira dufite, ariko twizere Imana kuzageza Yesu atujyana.
Tumwamini Mungu kwa sababu sisi sote ni njia hiyo ambayo tutapita. Tumwamini Mungu kufikia siku ambayo Kristo atatuchukua sote.
Imana ishimwe,
Bwana sifiwe sana.
Imana ihimbazwe, ikomeze ababyeyi n'imitima yabo.
Bwana pewe sifa. Na endelee kuimarisha familia na mioyo yao pia.
Amen.
Amen. Asante sana.
Imana ishimwe.
Bwana pewe sifa.
Nubwo nyine imibiri izinanirana,
Hata kama wakati kama huu unakuwa ni mgumu,
ariko kurya imitima iba yishimye ku byo tuba tubona.
bali mioyo inafurahi kwa yale tunayaona.
Icyo nshimiye ni uko mbaye kuri uno munsi uherukira Ruhinda abandi,
Kwanza nashukuru kwa sababu nimekuwa kwa siku hii kuu ya mwisho ya safari ya ndugu Muhinda.
dore ko nari ntuye kure mu bihugu bya Uganda,
Nilikuwa naishi nchi jirani ya Uganda.
ahari iyo numvira amakuru iriya byarangora kuza wenda simbubaho,
Ningesikia habari hizo nikiwa huko yangenitatiza kuja hapa, lakini nimekuja
ariko Imana yari yabiteganije kuko nzawubaho.
na Mungu alikuwa ameandaa nitakuwa kwenye siku hii.
Imana nishimwe cyane.
Bwana pewe sifa.
Jewe maze kumva amakuru ya nyakwigendera,
Niliposikia habari za kifo chake,
bamaze kuntera isimu kuko arangije,
waliponipigia na kuniambia kwamba amemaliza safari yake, na sikukuwa najua ya kwamba ameugua, kweli nimeshituka,
kandi ntarinzi yuko arwaye, nje narikanze cyane. Ariko ndavuga ngo niko bimeze,
bali nikasema ndivyo mambo yalivyo,
niko ino si ihora idukoresha,
ndivyo ulimwengu huu ulivyo, acheni mapenzi ya Mungu yatimie.
reka ikore gutyo. Ariko mpageze ndavuga ngo ndabwira iki mukuru wacu Obedi
Bali nilipofika nikasema, je, nitaambia nini mzee tena, na hata mama yetu,
n'umubyeyi wacu Resa na Nyihasha hariya wagize ikibazo
na hata mama Nyihasha pia ambaye amekuwa na shida, na hata wengine wote wa familia.
n'abandi bose, numva wenda ndafite ikintu nobabwira.
Nikajihisi sina cha kusema.
Ariko mpageze hano ikintu cyanejeje,
Bali nilipofika hapa, furaha yangu
nsanga barakomeye,
imekuwa kuwaona wakiimarika.
nsanga ko bararirimba, kandi nsanga ko barishimana n'abandi.
Nikapata wakiimba na nikapata wamefurahi pamoja na wengine wote,
Nanje ngira imbaraga zo kuvuga ngo tugomba kubana muri bino birori neza.
na mimi nikawa na nguvu ya kusema nitakuwa na wao kwenye sherehe hii.
Kandi nibuka umunsi umwe wa mugabo mwavuze ejo, umwe wari utuye iburasirazuba
Na ninakumbuka siku moja, baba yule ambaye mmesema jana, yule ambaye alikuwa anaishi mashariki,
iri Iwusi,
nchi ya Usi,
uriya Yubu, mwumvishe kuko amakuru yiwe uhereye ku ivensi ya mbere,
Ayubu, mumesikia habari zake kuanzia mlango wa kwanza wa kitabu hicho, kwenye mstari wa kwanza.
isura ya mbere ifite amavensi 22.
Ina kitabu hicho kina vifungo 22.
Ariko muri ayo magambo yose ngiye kuvuga,
Bali kwa maneno hayo yote nitasema, tafadhali tutulie kidogo, tutulie.
muhagarare, muhagarare, hari icyo Imana ishaka yambwiye mvuga kuri uno munsi wa none.
Tutulie kidogo. Kuna kile nitasema siku ya leo.
Numva ijambo rimwe nasomye hariya baravuga ngo Yubu
Nikasikia mahali wamesoma kitabu hicho wakasema Ayubu
nawe yigeze kugira ikibazo nk'ibi ngibi.
na yeye amekumbwa na shida kama hizi pia.
Yari afite abana 10,
Alikuwa na watoto 10,
ariko ngo umuyaga wayaje umunsi umwe
bali siku moja wote wameangamia.
urubikira. Ariko icyanejejeje nuko yikubise hasi aramya Imana.
Bali furaha kubwa yangu ni siku ambaye amepiga magoti akaendelea kumwabudu Mungu.
Ntibavuze rya jambo ejo baratubwiye ngo umuntu kera abantu bamaze kwizera, ubu nyine abantu bamaze kwizera, ngo iyo bitaba gutyo ngo abantu baba bita mu ruzi, abandi ngo bakiniga.
Hawakusema neno hili wamesema jana. Watu wameamini tayari. Siku hizi tayari tumeamini. Haingekuwa hivyo, huenda watu wangejirusha kwenye mito ama wajinyonge.
Ariko reka ngushe ku ntego yanje.
Bali lengo langu la siku ya leo,
Imana ibaheze umugisha ko mwihanganye kwa Yubu.
Bwana wabariki kwa sababu mumevumilia.
Rero icyo nshaka kuvuga hejuru y'uno nyakwigendera
Kile ambacho nitasema kwa ajili ya ndugu,
ni ukuri yari inshuti yanje, kandi yari n'umwana wanje muri famiye, ariko twaranganaga.
alikuwa ni rafiki yangu, alikuwa ni mtoto wangu kwenye familia, bali tulikuwa umri moja.
Abatuzi neza nawe ndamuruta, ariko mu yandi magambo abatubonaga twaragendanaga.
Wale ambao wanatufahamu vema, mimi namshinda umri, bali tumetembea na yeye kila siku.
Umunsi umwe aravuga ngo reka tugire ubwira,
Siku moja akasema, acheni tukue marafiki sasa wa dhati.
bikurikiranye n'ukuntu namubonye
Kufuatana na vile nimemuona tangu alipozaliwa, tumeishi na yeye pamoja kufikia siku ya leo.
kuva avutse, twarabanye nawe kugeza n'uno munsi wa none. Twebwe twigeze guforoda amatabi,
Sisi tumewahi kuwa kwenye kazi tofauti,
kandi tunywa n'inzoga, Ariko ndabaraha imbere y'Imana n'abantu,
bali na hapa mbele ya Mungu na wanadamu tulikuwa tunatembea na yeye kwenye mambo hayo yote.
uko kose twarajanaga iyo tuzindukana, ntabwo yigeze apima ngo reka yumve uko biza bimera.
Yeye hajajaribu kufanya kitendo chochote kibaya.
Iryo ni ryo rimwe ngomba kubahamiriza.
Hilo ni moja ambalo ningeshuhudia siku ya leo.
Irya kabiri, yagiraga ibyishimo byinshi.
Jambo la pili, alikuwa na furaha kubwa.
Yageraga ahantu ntaramuramutsa cyangwa se n'undi
Alikuwa anatokelezea hapo kabla msalimiane, unaona anatokelezea huko akicheka.
akaza yaseka gusa. Uko niko yari atuye.
Hivyo ndivyo alivyokuwa.
None ngo tumara kugira ubwira,
Tulipokuwa marafiki wa dhati,
arambwira ngo none ntibukadupfira ubusa tugabane tugabe.
akaniambia urafiki huu si bure, acheni nikugawie ng'ombe na wewe unipe nyingine.
Arambwira ngo nzozi wiwe ampereza inka.
Akaniambia kujeni kwangu nikupee ng'ombe.
Yari afite kandi uriya mugabo yabyaye abana mfite imbuto nyinshi ku bana biwe.
Kweli nina matunda mengi ambayo nimepata kutokea watoto wake.
Araza nshitse mu kibuga ampereza inka, inyana y'umusengo ndayijana irampira.
Nilipofika nyumbani kwake kanipea ng'ombe. Kanipea ng'ombe kabisa. Nikaichukua nikaipeleka kwangu.
Ni ukuri ndatekereza ko yageze mu nka hafi 10,
Kweli nafikiria hiyo imefaidika kufikia hata ng'ombe 10.
ariko bigeze aho ngaho ndareba ndamubwira ngo Muhinda,
Bali mwishowe nikaangalia na kusema, ndugu Muhinda, mbona ninakupenda, tufanye nini kweli?
ko ngukunda tuzogere gute? Nawe uzoze mu rugo,
Na wewe kuja sasa nyumbani
naje ntuzarinda kunituza,
na mimi hautaniambia nipe ng'ombe.
uzaze utore mu kibuga canje iyo ushaka.
Kuja ufike kwenye boma langu uchukue ng'ombe moja, uchukue ile ambayo utapenda.
Nari mfite inyana y'umusengo
Na mimi nilikuwa na ng'ombe nzuri hapo.
y'umukara, nkagira ikimasa cy'iburama,
Kweli kulikuwa ng'ombe hapo nzuri. Nilikuwa na dume hapo nyumbani pia.
byose byari bitambutse ubucuke.
Yote ilikuwa ni kubwa.
Ndamubwira ngo atora kimwe icyo ushaka.
Kamwambia chukua moja ile ambayo unapenda.
Yareba ikimasa akavuga ngo azakibwira imfizi,
Alikuwa anatazama zote na kuziangalia na kukosa ile atachukua.
akabona ntayajana ntayareka. Ijambo yambwiye uwo munsi, yarambwira ngo reka asubire yaje kubwira papa wiwe.
Jambo aliloniambia siku hiyo, ameniambia acheni nirejee nyumbani kwanza niongee na mzee nyumbani.
Aragenda aramubwira ko ibyo namuhitishijemo bukeye, aramubwira ngo genda uzane iyo nyana.
Akamwambia yale yote nimemwambia. Mwishowe akaja akachukua ng'ombe moja.
Inyana yarayijanye nziza, ariko ntibyanarekeye naho.
Ng'ombe hiyo amechukua nzuri, bali haikukomea hapo.
Naravuze ngo tuzatugabirana.
Nimesema tutaendelea kufanya hivyo.
Ikintu yakundaga kujya bavuze ngo ingoma, yageze avuza ingoma hayabyina, kandi yarebaga undi muntu wavuze, nanjye nari nzi kuvuza ingoma, ariko akaraho yageze ayinyaka.
Kile ambacho alikuwa anakipenda, kama vile wamesema, alikuwa anapenda kumuimbia Mungu sana. Hata na mimi nilikuwa nacheza kanisani, bali alikuwa ananyang'anya mimi anapiga kanisani.
Ntitwomuvuga ngo tumushobore, yari umwira wanje pe.
Hatuwezi kusema mambo yake yote kwa sasa. Kweli alikuwa ni rafiki yangu wa dhati.
Nageze mwerekeza
Nilikuwa natembea na yeye,
nkananiwa kugaruka.
nilikuwa nashindwa kurudi nikienda na yeye.
Ariko hamwe n'ibyo nishimira ko yavutse mu muryango mwiza,
Bali pamoja na hayo yote, nashukuru kwa sababu amezaliwa kwenye familia nzuri, akaoa vizuri.
ashaka neza nyihashariya, yancumbikiye umwana.
Yeye wamepata hata kuniwekea mtoto wangu, amekaa kwao.
Ni byinshi novuga hejuru ya Muhinda.
Ningezungumza mambo mengi kwa ndugu.
Ngeze hano ejo aranyegera arambwira ngo ngwino hano.
Nilipofika hapa jana, akanikaribia akaniambia njoo hapa.
Namusanze hano muri Kenya. Ati urabizi aba bose igihe cya corona
Je, unajua haya yote wakati wa corona hawa wote mimi nilikuwa nahubiri injili hapa.
nageze mvuga ubutumwa. Uko ni ukuri.
Hiyo ni kweli.
Twebwe abageze bafunga
Nikamwambia huko kwetu walikuwa wamefunga, hata makanisa yalikuwa yamefungwa.
amakanisa, n'uwo bumvise wawe ugenda n'akagugu bahambiraga kumutwika.
Hata wakisikia wewe unatembea na wengine ungefungwa kabisa.
Ariko iryo jambo yararimbwiye
Bali aliponiambia jambo hilo nikasikia nimefurahi sana.
numva ndishimye cyane. Ngo murivuge ejo n'ejo bundi musubira mu magambo yambwiye.
Hata jana mlipoyasema nikarudilia yale aliponiambia.
Ni ukuri Muhinda yageze mu bwami bw'ijuru.
Kweli ndugu Muhinda amefika ufalme wa mbinguni.
Nta jambo na rimwe nigeze mubonaho ribi, ntiyagiraga amahimba, yari umunyakuri.
Hakuna jambo lolote mbaya nililoona kwake. Hakukuwa na mambo yote ya vitu. Alikuwa ni mwenye ukweli.
Imana igende imwakire, kandi Imana ifashe kuko nyine nabaye kuri uno munsi wo kumusezera.
Bwana ampokee mahali pake. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefikia siku hii ya leo.
Amen.
Asante sana.
Arakoze.
Asante sana.
Iyo umuntu ari inshuti y'undi,
Mtu akiwa ni rafiki ya mwingine,
rimwe na rimwe uzubura ibyo uvuga.
mara kwa mara unakosa cha kusema.
Inshuti yawe tuzayisanga mu bwami bwo mu ijuru.
Rafiki yako tutampata mbinguni.
Reka mpamagare Muzehe Hamoni
Acha ni mzee Amoni